Songea TV.
Leo tumekutana katika hafla hii kwa lengo la kukabidhi vyombo vya usafiri ambavyo Mheshimiwa Rais amevileta kwa kutekeleza ahadi yake ambayo aliwapa maafisa tarafa walipokuwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo leo utakabidhi pikipiki 20 ambazo tumeletewa baada ya kununuliwa. Pikipiki hizi utazikabidhi kwa mchanganuo ufuatao. Wilaya ya Mbinga utakabidhi pikipiki 5 kwa maana tarafa 5. Wilaya ya Namtumbo utakabidhi pikipiki 2, Nyasa pikipiki 2, Songea pikipiki 4 na Tunduru pikipiki 7.
Ikumbuke kwamba mwaka 2019 aliwaalika na alifanya kikao nanyi Ikulu Dar es Salaam, makatibu tawala wa wilaya, maafisa tarafa na watendaji wa kata wote nchi nzima, ili kusikiliza kero walizonazo mahali pa kazi. Huu ni upendo ambao haujawahi kutokea, ndugu zangu, tangu nchi yetu ipate uhuru, kwa kiongozi wa juu wa kitaifa kukaa kikao Ikulu na maafisa tarafa. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunamshukuru sana rais wetu na kumtakia maisha marefu ili azidi kutuongoza na kuifikisha nchi yetu kwenye uchumi wa kati. Ndugu zangu maafisa tarafa, mkoa wa Ruvuma una jumla ya tarafa 24, na katika mgao huu mkoa wetu tumepata jumla ya pikipiki 20 ambazo ni sawa na tarafa 20. Kati ya tarafa 4 zilizobaki, tayari tarafa 2 zina pikipiki, yaani tarafa ya Kilosa iliyopo Nyasa na tarafa ya Naswea iliyopo Mbinga, na kufanya tarafa 2 kutokuwa na pikipiki ambazo ni tarafa ya Madaba iliyoko wilaya ya Songea na tarafa ya Undendeule iliyoko wilaya ya Namtumbo. Kazi za makatibu maafisa tarafa tunazifahamu. Jukumu lao kubwa ni kuhudumia wananchi. Sasa jukumu lenu makatibu tawala wa wilaya ni kuhakikisha kwamba pikipiki hizi hazisimami kufanya kazi kwa kisingizio kwamba hazina mafuta, kwa kisingizio zimekosa service, kwa kisingizio kwamba zinahitaji matengenezo. Hakikisheni wananchi wanatambua uwepo wenu kwa kuwafuata wananchi waliko na kushughulikia matatizo yao badala ya kukaa ofisini. Na sasa hivi mmeshapewa vitendea kazi hivi, msikae ofisini, wafuateni wananchi, wasikilizeni kwa upendo, wasikilizeni kwa uweledi, tatueni kero zao.